Yo, what up? What's good? This is Konde Boy.
Mwana Has Billion, miongoni mwa stori kubwa ni stori ya Harmonize kuelezea namna ambavyo Kajala aliweza kukubali kurudiana naye, lakini namna ambavyo haso za kurudiana kwao zilikuwa ni kubwa, lakini pia ni ngumu, lakini finally ni kwamba all in all walifanikiwa kuweza kulirudisha penzi lao. Umeona posti ya Kajala akicheza wimbo wa Deka, umeona pia posti ya Harmonize akimshukuru Kajala, najua vyote umeviona, lakini hii ya Harmonize kuelezea namna ambavyo Kajala aliweza kufanikiwa kuirudisha furaha Harmonize kwa mara nyingine tena, ndo stori mpya ambayo sasa hivi nimelazimika kuweza kuisogeza kwa ajili yako. Naomba mwana Has Billion nikusomee kile ambacho Harmonize amekiandika, ambacho hiki ndiyo sababu, lakini kwenye kazi ya umeneja akiwa tayari ameanza, na hii ndo kazi pia. Naomba nikukaribishe kama ni mara yako ya kwanza umepata time ya kuweza kututembelea hapa HBTV na bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha twende moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ameanza kwa kuandika ujumbe kwa lugha ya Kiingereza ambapo mwana Has Billion tutajumuika naye, lakini kwa lugha ya Kiswahili. Ameandika, hatimaye mziki wangu, sauti yangu ina uwezo wa kumfanya rafiki yangu kipenzi kuwa na furaha tena. E Mwenyezi Mungu, Mungu, hakika wewe ni mwenye nguvu zaidi, mwenye nguvu haswa. Asanteni kwa kila mmoja, asante yangu kwa yeyote aliyehusika kuniombea. Aminini kwamba wimbo huu umebadilisha maisha yangu. Niko na furaha, yaani ni mwanaume niliye na furaha kamili. Kwa sasa hivi niwaambie tu, nikitazama hii video najikuta na kuwa na furaha zaidi. Ninakupenda sana Kajala, ninakuheshimu sana mwanamke wangu, ninakukubali zaidi meneja wangu. Asante kwa kunifanya niweze kufanikiwa kuelekea Uturuki. Asante pia mwanamke wangu, hakika nilikuwa ninaenda kuimisi. Sasa hivi tuna timu kubwa na timu nzuri zaidi, yaani wewe meneja wangu, Mjerumani pamoja na Chopa. Jamani ye, mimi ninadekea hapa, wewe unadekea wapi? Mimi ninadekea hapa, wewe unadekea wapi? Then Konde akatuacha na hilo. Kajala kaiona, akaja akamwachia emoji 5 za makopa, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na mpaka ya tano. Na Harmonize alipoiona hii hakusita, hapo hapo akaenda kamtagi Kajala, akaliprai na kamuita, wewe ndo mama mjengo, yani wewe ndo mama mwenye nyumba. Mimi kazi yangu ilikuwa ni hiyo, kukusogezea kile ambacho Konde ameelezea. Moja ni kwamba Kajala ameirejesha furaha iliyokuwa imepotea, lakini sababu ya Kajala kurudi ni Mungu pekee, kwa sababu wengi pia anaelezea kwamba walipinga kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Una lipi la kuzungumza mwana Has Billion? Niambie kwa njia ya comment.
Gari niko full tank ile. Kwa hiyo mwenyewe tu ajiachia na kwenda, kadi tumempa popote pale anajaza mafuta. Kwamba leseni pia tumemkatia.
Leseni anayo.
Sisi ndo pressure gani sasa?
Shemeji yetu gari endeshe endeshe taratibu kidogo mpya.
Aendeshe kidogo. Haya atanue tu. Ikiharibika atamwagizia nyingine.
Kwamba hela ipo.
Pesa ipo nyingi, ipo mpaka cha kufanyia tujue tuifanyie nini. Ipo nyingi sana.
Kwa hiyo endesha tunavyotaka yeye.
Endesha anakotaka kokote kwa sababu gari yenyewe mpaka sasa hivi ukiangalia ina full tank. Hairuhusiwi kupungua. Ikipungua mafuta anaulizwa, wewe mama gari imepungua mafuta.
Na mafuta full tank kwa kuna range kaka ujue.
Ah, kipengele hicho.
Pengele.
Mzigo lazima umwagike. Alafu sasa hivi ukiangalia mafuta yenyewe petroli iko. Yaani sasa hivi diesel iko juu kuliko petroli sasa. Uangalie kitu kama sisi wenyewe tumeshuhudia kata nakabidhiwa gari kabisa, sio poa kweli. Alafu plate number zile sasa za kawaida zile nalipiwa kabisa na hela yake iko juu kuliko hizi.
Hizi za kawaida hizi walipie hizi.
Hizi hawalipii, hizo unaenda kulipia tu namba ya gari basi na bima nini, lakini ile unalipia kabisa serikalini mapato ile plate number ya jina ile.
Oh, hapo nataka kusema kwamba Harmonize ame fall in love, yani nikapenda kinoma yani.
Hapo akapenda mzee baba, sababu utasema hela nalipa sana, nalipa yeye. Sababu lazima enda kalipe yeye, ndio kaenda kuandika kule. Hapo Harmonize kwa Kajala aongee kitu
Na kadi ya gari kule imeandikwa Kajala Masanja, kila kitu Kajala Kajala Kajala.
kabisa na kamkabidhi gari. Si wenyewe tumeshuhudia kata nakabidhiwa gari.
Oh, Kajala pale sio kama amerudi tu kwa ajili ya range ile kaka.
Hamna brother, hamna brother. Kajala nampenda sana Harmonize. Anampenda mno. Sema tu ndo hivyo. Si unajua maisha ya wasanii tena.
Mwanzoni kule si unakumbuka alimpa ile gari ile Crown ile, alimpa Crown fulani, baadaye walivyotokea mtafaruku fulani tena inasemekana Crown ikarudi huku.
Hapa.
Range anaendesha range, haiwezi karudi tena.
Hamna kitu kama hicho brother. Hamna hata hiyo clown yenyewe kurudi.
Kurudi.
Ni maneno tu ya mtandaoni. Si unajua binadamu hamna mtu anapenda mtu fanya kitu kizuri hata siku moja. Wewe unafanya hiki, mwenzako anakuambia unafanya hiki. Kabisa hakuna mtu ambaye anapenda kufanya kitu kizuri. Mwenzake akionekana anafanya kitu kizuri wala hapendi. Kitu kama hicho.
Kwani Mohamed wewe kama ndo ungekuwa wewe ndo Harmonize, hata kama una hela unaweza kumpa mpenzi wako gari kama range hivi?
Unampa si kitu cha kawaida sana kwa mtu mwenye pesa, ni kitu cha kawaida range. Kwa mtu mwenye hela ni kitu cha kawaida sana range. Tunaona wenzetu huko wanatoa mare, sio range. Bugatti gari za gharama duniani wanaonga bwana. Kweli kitu kama hicho ni kitu cha
Kuna watu wanaonga mabugatti yale.
wapo duniani huko, kwa sababu sisi tukisema hapa watu wapo huko wetu jera zao. Mtu anatoa Bugatti anampa mpenzi wake kama zawadi, bwana nimekuletea zawadi Bugatti. Sasa Bugatti shilingi ngapi?
Ya kuwa range.
Je, kwa range hiyo milioni ngapi? Milioni 6, milioni 30. Sasa sehemu mtu anaonga Bugatti gari ya gharama. Hata ukiwepewa wewe hela ile gari na kununuliwa hata ile miaka mpaka unakufa bado uimalizi. Sasa Musa Gerenji anachokifanya sio kibaya, shemeji yetu kama kamua kurudi basi namkaribisha arudi nyumbani, maisha mengine yaendelee.
Safi. Shwari.
Shwari kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed.
Mohamed. Bwana Mohamed wewe bwana unaonekana shabiki kindakindaki wa Harmonize nimeambiwa.
Kiukweli namkubali. Natoka alivyotoka Dar es Salaam kwa sio timu WCB, toka alivyoondoka. Mimi namkubali sasa hivi.
Bwana Harmonize sasa hivi karudiana na Kajala, alafu hivi siku za karibuni hivi Kajala shemeji yetu kaonekana akiendesha ile
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.